Naam, makundi ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na LSK, Haki Afrika na Amnesty International juma hili yaliwasilisha mswada bungeni, ofisi ya Inspekta Jenerali wa polisi na pia katika idara ya mahakama kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela. Kwa taarifa hii na nyingine zaidi tuungane naye Richard Ohalo na Dira Mashinani.
Serikali imetakiwa kukomesha visa vya mauaji ya kiholela na utekaji nyara vinavyoendelea na kushuhudiwa humu nchini. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yalifanya maandamano ya amani jijini Nairobi juma hili na kuwasilisha pendekezo kwa ofisi ya Inspekta Mkuu wa Polisi, Bunge la Kitaifa na idara ya mahakama ili suluhu kupatikana.
A cartel of criminals which is operating within the security network of this country. This cartel is well known. If it is not known, the government would have spoken about it and would have taken action against it. Their silence definitely means that they have been given the go-ahead and the government pretends that they are not part of it.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeanzisha mpango wa ujenzi wa matangi ya maji maeneo ya nyanda ya juu kama mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanazidi kutishia kudorora kwa mazingira katika kaunti hiyo. Mradi huo wa zaidi ya shilingi milioni 40 unatarajiwa kusambaza maji kwa nyumba zaidi ya 1,000. Akiongea wakati wa hafla ya kumkabidhi mwanakandarasi Bomas Africa Limited shughuli ya ujenzi wa matangi matano ya kustiri maji eneo la Nyanche, waziri wa kilimo kaunti hiyo Davis Mwangoma alisema ukosefu wa mvua katika kaunti ya Taita Taveta kumesababisha vyanzo vya maji kukauka, kusababisha ukosefu wa chakula.
Mradi huu, families ambazo ziko Nyache ni zaidi ya 749, na huu mradi uta benefit wa wananchi wa families za Nyache 350. Kwa hivyo half ya Nyache iko na mradi tayari ambayo itakuwa ina benefit. Watu ambao watakuwa na kunywa maji hii direct benefits ni 2001 kwa Nyache yote ambao watakuwa na kunywa hii maji na kutumia kwa irrigation. Kwa hivyo mimi nitasema asante kwa sababu wananchi wamejitolea, na kitu ambacho nataka ni kwamba tujiweke Mwenyezi Mungu. Pastor amesema kama mradi haujapitia kwako usije ukasema nini. Ukibenefit mwenzako akipanda mboga, kama wewe huna, si mtakuwa mnashare.
Furahia leo kwa sababu nimesikia kuna maji yanakuja na huu mradi nimeufurahia, maana najua hii gharama ya 150 per day nitanunua sukari yangu, nitafanya mambo mengine. Kwa hivyo kusikia kwamba nitapata maji nyumbani, mimi kwa moyo wangu naona kama Mungu ameshuka na miguu yake kwa Nyache yetu, maana siku nyingi tumesahaulika, lakini mwaka huu nimepata ripoti mpya ya kufurahisha na kuweza kuinua matumaini ya maisha ambayo Mungu anatupatia katika dunia hii.
Tukielekea kule Embu, baadhi ya wahudumu wa matatu Embu mjini wamefanya maandamano ya kulalamikia kile wanachosema matumizi mabaya ya mamlaka na maafisa wa trafiki kutoka kaunti hiyo. Wahudumu kutoka mashirika 10 za matatu wanasema maafisa hao wa trafiki wana mazoea ya kupendelea baadhi ya mashirika ya matatu na kuwaruhusu kuendelea shughuli zao huku wengine wakikamatwa kiholela.
Sisi kama dereva tuko na uchungu kwa sababu magari yetu inashikiwa huko kwa barabara, haitakiwi mboile huko nje, lakini kuko na gari zinamboile kule nje. Nasikia? Nauliza, kuko na zile gari zipesi kushinda zile gari zile kama hizi zetu hazikununua na wanaume. Hizi gari wanaume wamekopa maroni. Ni ukweli? Corona ikakuja ikaraliwa na corona. Saa hii kuko na zile gari zinabebea kule nje, hizi zetu zikiwa zimelala hapa kwa stage.
Wakati wanataka kushika gari, wanakuja wanaiwekea spikes. Na njia moja ama nyingine, hizi miguu zimekopwa kwa sababu ya janga ya corona na mambo zenye ziko za maisha. Unapata wakirushia spike, hiyo mguu inahatarisha maisha ya abiria wetu, ya watoto wetu. Alafu sasa hiyo gari ikiangusa watu ama ifanye kitu kingine, tunaweza kuwa tunajisaidia na nini? Na pesa tumetoa.
Na pesa tumelipa na hizo gari zote zina mboilo nje, tunauliza zinaweza kuwa zinatoa pesa 1.5 siwange zina mboilo tuipatie hiyo barua.
Wakulima wa pamba eneo bunge la Teso Kaskazini wametangaza kuacha kilimo hicho miezi 7 tu baada ya kiwanda cha pamba cha Malakisi kufufuliwa. Kulingana na Agre Emojong ambaye pia ni mkulima wa pamba na mwenyekiti wa chama cha wakulima wa pamba eneo la Jarias, Teso Kaskazini, imekuwa vigumu kwa wakulima wa zao hilo kupata mbegu.
Kwa wakati huu hatutatarajia sana kupata pamba kwa wingi, hatutapata. Tarajia about 10 or 15 tons, na mwaka hiyo ndio tons kidogo sana ambayo tutapata.
Wakulima walikuwa wametayarisha mashamba haya tayari kwa upanzi wa pamba kama kiteka uchumi, lakini baadaye mbegu ilipochelewa, wakulima wetu wengi waliamua vyakula kama vile maharagwe na njugu.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard O. Halo.
Naam, Richard Ohalo, shukran tele.